Mazungumzo ya maridhiano ya bunge yanatarajiwa kurejelewa hapo kesho Jumanne, uamuzi ukitarajiwa kuhusu kujumuishwa kwa wabunge Adan Keynan wa Eldas na yule wa Pokot South David Pkosing kwenye meza ya mazungumzo. Tayari chama cha Kenya Union Party KUP chake aliyekuwa gavana wa West Pokot Profesa John Lonyangapuo kimepinga kuteuliwa kwa mbunge wao David Pkosing kuwakilisha Azimio la Umoja wa Kenya, wakidai chama chao kishahama kiko kwenye muungano wa Kenya Kwanza. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To na mengi zaidi.
Baada ya kuchukua mapumziko ya siku 3 kutafuta mwafaka kuhusu kuteuliwa kwa wabunge Adan Keynan wa Eldas na mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing kwenye kikosi cha watu 14 kinachoongoza mazungumzo ndani ya bunge, kamati hiyo inatarajiwa kurejea na majibu kuhusu wawili hao waliokumbwa na utata katika kuhusishwa kwenye kamati. Upande wa Azimio umesimama tisti kumkataa Keynan kuwakilisha Kenya Kwanza, ukidai kwamba yeye ni mwanachama wa Azimio, huku Kenya Kwanza kikipinga kuteuliwa kwa Pkosing kuwakilisha Azimio, madai yakiibuka kuwa chama chake cha KUP kilishajiunga na muungano tawala.
Tomorrow we have the second meeting of the bipartisan committee on the talks relating to what was brought to Parliament and what has been communicated by the Azimio side. We have not yet established where the meeting will be, but we are certain it's going to be there.
Upande wa Kenya Kwanza unasema kinara wao Rais William Ruto amepata mwafaka kuhusu mgogoro huo.
Definitely we have instructions from the principals and the respective parties, and we will be discussing that tomorrow. The names will be there. Each of them will be on his particular side. We will then say what is what we've been told by the principals, and then we will discuss as a committee.
Haya yanajiri huku chama cha Kenya Union Party KUP kikijitenga na mbunge wao David Pkosing. Kiongozi wa chama hicho aliyekuwa gavana wa West Pokot Professor John Lonyangapuo akisema hawamtambui mbunge huyo kwenye meza ya mazungumzo.
We have not sent Honorable Pkosing. Nobody has endorsed him to join that bipartisan. Maybe if you see Honorable David Pkosing, he is on his own.
Kenya is an island of peace in this turbulent region. We don't want chaos, and we don't want destruction of properties in the name of picketing. We don't want that.
KUP ikisema iko katika hatua za mwisho kuhalalisha ndoa yao na Kenya Kwanza.
Our party has dissociated herself completely from the issues of demonstrations and tug of war with the Kenya Kwanza government.
Azimio should be given a strong office of the leader of opposition so that they can actually do what Kenyans are supposed or expect, actually what Kenyans expect of them.
Mazungumzo hayo yanarejea wakati ambapo Azimio imetangaza kwamba itarejea kwenye maandamano Jumanne wiki ijayo. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na baraza la magavana limetoa makataa ya wiki 2 kwa Wizara ya Fedha kutuma mgao wa fedha za kaunti.